Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi ama kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Ila kama utakuwa umesubscribe channel hii, basi itakuwezesha kupata taarifa zote muda wowote mahali popote ambapo utakuwepo, zitaweza kukufikia. Ukiwasha tu simu yako, basi utaweza kupata taarifa kwamba kuna taarifa ya kimichezo imeweza kuingia kwenye simu yako. E bwana, pia una nafasi ya kuweza kuniandikia hapo chini unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu katika upande wa comment kama ilivyo kawaida yetu pindi ambapo tukiweza kujuzana mawili matatu kuhusiana na masuala mazima ya kimichezo. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, kwa mara ya kwanza rekodi imeweza kuandikwa katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Hapa nazungumzia umeweza kushuhudia vilabu vyetu viwili kutoka hapa nyumbani Tanzania, Simba na Yanga vikiweza kutinga hatua ya robo fainali. Ikumbukwe ya kwamba kwa msimu huu 2023 24 Tanzania ndio timu pekee katika mashindano ya ligi ya mabingwa sasa hivi ambao imeweza kutoa timu mbili kwenda robo fainali. Hebu fikiria mataifa makubwa ambao yapo Afrika, unaweza kuzungumzia kama Misri, Morocco, watu kama South Africa, Nigeria, Ghana na wengine kibao ambao ni mataifa makubwa kwenye mpira, lakini hujaweza kuona wakitoa timu mbili kwenda robo fainali. Ni Tanzania tu peke yake ndio imeweza kufanya hivyo. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni rekodi mpya ambayo imeweza kuwekwa katika kufuzu kwake. Sasa ukiachana na hivyo, CAF ameweza kutoa rekodi, ama nazungumzia shirikisho la soka barani Afrika limeweza kutoa orodha ya viwango vya ubora kwa vilabu Afrika. Yanga ya panda na Simba imeshuka kidogo tunaweza kusema katika viwango vya ubora Afrika baada ya mashindano haya kuweza kufikia hatua hii ya robo fainali. Nafasi ya 16 hapa nazungumzia JS Kabylie, nafasi ya 15 wapo, nafasi ya 15 sasa wapo Pyramids ya kina Mayele, nafasi ya 14 Simba Sport Club, nafasi ya 13 ASEC Mimosas, nafasi ya 12 yupo USM Alger, nafasi ya 11 yupo Yanga. Kwa hiyo Yanga amemzidi Simba nafasi kama tatu pa kuweza kumfikia, ambapo Yanga amepanda mpaka nafasi ya 11. Nafasi ya 10 yuko CR Belouizdad, nafasi ya 9 RS Berkane, nafasi ya 8 Zamalek, nafasi ya 7 TP Mazembe, nafasi ya 6 Raja Casablanca, nafasi ya 5 Petro de Luanda, nafasi ya 4 Esperance de Tunis, nafasi ya 3 Mamelodi Sundowns, nafasi ya pili Wydad Athletic Club, nafasi ya kwanza wako Al Ahly. Unakumbusha kwamba CR Belouizdad kaporomoka kutoka nafasi ya 7 hadi ya 10 baada ya kushindwa kufuzu. Timu zilizofuzu robo fainali zimesogea juu ikiwemo Yanga, TP Mazembe na ASEC Mimosas na timu nyingine. Simba kashuka japo ana nafasi ya kurejea top 10 akifanikiwa kuingia robo kama atafikisha pointi 39 katika nafasi Ya sita. Msimu wa 2021-22 klabu ya Yanga ilikuwa na pointi 0.5 CAF. Baada ya misimu miwili wamekusanya jumla ya pointi 31. Yani imagine mtu alikuwa hana pointi, alikuwa na 0.5, na sasa hivi amefikisha pointi 31 ambazo Yanga wanakwenda kwa spidi ya jeti, na Simba akiingia robo finali unaambiwa kidogo nafasi itakuwa iko juu zaidi. Kwa hiyo tutegemee kuweza kuona Simba naye akipanda kuingia kwenye top 10 na Yanga naye akiwa tayari katika nafasi ambayo anaweza kuwania top 10 kama endapo akiweza kufanikiwa kufanya vizuri katika mashindano haya ya CAF katika hatua ya robo finali, akiweza kupanda hata nusu finali, basi kwenye top 5 huenda ukaweza kumkuta Yanga katika timu zenye ubora.